Kwa ndo mama kunikomesha.
Lamba lamba kama una.
Ah, kwa hiyo unalamba.
Ngoja nicheze kwanza. Hiyo hapa.
Ah. Ah ah. Una balaa wewe?
Takoma leo. Nakupiga super. Yaani nakupiga super nakwambia.
Ah.
He? Hujaipata na maana.
Yako ya.
Wow, wifi. Jamani.
Nimekumisi jamani.
Karibu.
Poa.
Niko poa. Karibu kae.
Mama.
Mambo.
Poa.
Karibu mami.
Asante.
Jamani, njoo njoo njoo.
Okay, baby.
Hmm?
Nimekumisi.
Wifi.
Abe.
Nikuletee kinywaji gani?
Niletee kile kile mami.
Ah, sawa.
Anakupenda.
Wifi yako naye. Wifi yangu mwenyewe kiboko.
Niambie mami. Unajua nini?
Safi.
Unajua kila nikikaaga waga na kufikiria sana wewe.
Ete.
Hey, yani usio nimeenjoy hapa, nimekaa nimeenjoy hapa kwenye hii duka hapa dakika 5. Sema aka tutoka na sumbuka sumbuka na nitwaga mwanzo yako.
Aya, hii hapa nimekuletea.
Wow. Asante. Ndo mami nakupenda. Wewe mtoto wewe.
Mimi nipo dukani.
Aya mami.
Sawa.
Ah, kazuri. Kana nywele mpaka nakaonea wivu.
Wewe zako zilizikata.
Ami kusuka siwezi.
Niambie mama.
Baby, mimi nimekuja hapa na shida moja tu muhimu. Hiyo shida inaweza ikatusaidia sisi sote. Mimi kiufupi nina wazo upande wako.
Sema tu mama, sema. Wewe mawazo yako ndo mawazo yangu.
Yeah. Baby, naomba, yani nakuomba kwa sababu mapenzi yangu naona kama sipo, yani sina amani nayo. Tunaweza tukaonana, tukakaa dakika 5 nikaondoka na kuwa sifurahii mapenzi yangu. Kwa kiufupi nahitaji kuwa huru.
Kwa mzee Asmani.
Nimerudi. Hivi mtangu umekuja hapo? Tunacheza karata.
Niulize kwanza, najua kucheza?
Wewe hujui kucheza karata?
Mimi sijui.
Basi tunakufundisha. Kaka mfundishe.
Mwenyewe bwana.
Alafu inabidi nyie mwali mimi niwe peke yangu niwafunge. Nataka niwakomeshe.
Hizo sasa dharau.
Unajua time.
Nini? Nataka niwafunge.
Basi wifi yangu tuna mwanavikoba mwenzetu ndugu yangu. Kaja mwali kikakika nataka mkopo. Sasa kabla hujapewa mkopo ndugu yangu simba wakaangalia hiyo biashara unayoifanya.
Ndio, maana sasa kama mkaanga miogo.
Tuka bwana we akawapeleka kwenye mzinga wa duka.
Akapewa shilingi ngapi?
Anataka mkopo wa milioni 1.
Na akapewa.
Asipewe inasubiri nini? Mduka uliona ule mchezo. Sasa ndugu yangu kwenye marejesho dada.
Kaanza kusumbua.
Yanavosuasua. Siku ya siku mimi mwenzangu pite pite yangu mwenzangu sitamkuta mtu kwenye kijiwe cha miogo.
Haja kuona.
Kanionea hapa na yuko busy yuko na kuuza miogo na wateja.
Hey, tai na huyo. Wow, mwanangu.
Jamani. Nimekumisi.
Jamani, wow, za siku, mambo.
Shikamoo. Nzuri. Poa, shikamoo.
Marahaba. Vipi za shule?
Nzuri.
Niambie.
Nimeletea mimi.
Wewe kuna mwaliko.
Wow, kweli.
Unapenda vitu vizuri wewe.
Hiyo, Sophie wapi?
Yupo nyumbani. Atakuja kesho.
Mimi nilijua umekuja naye.
Sikiza tena nikwambie, mimi leo nimekuja siondoke. Yeye ameenda kusikia kwa rafiki yake, kesho akija tunaondoka hapa Jumapili.
Kwa hiyo inamaanisha unalala.
Ndio.
Wewe na mama nakupenda. Wewe jamani, naona mama mpaka una wivu kwa jamani mamangu. Ndio maana nakupendaga wewe nawe.
Jamani, hiyo sketi ndio vipi? Mbona imechanika hivi?
Mama huyo wakati ananipigia pasi.
Ndio hiyo una baba jamani.
Mama wakati ananipigia pasi kaniunguzia.
Uvivu wa mwanao. Oh mama ninyoshe, mimi nikanyosha.
Moja kwa moja.
Kunyosha mwenzangu mimi nikanyosha jumla.
Lakini mama, babangu kafariki, lakini si yupo kabaki yeye.
Ndio maana yake.
Na kununulia sketi nyingine mwanangu.
Ndio maana wanasemaje? Ndio maana Anasema hivi, hata mjomba ni mama, ina maana shangazi yangu na yeye ni babangu.
Ndio maana yake mwanangu.
Kweli? Haya umenipikia nini?
Nitakununulia sketi nyingine.
Kweli? Ndio maana nakupendaga shangazi yangu. Ndio maana natamani kila siku unakuja. Mama unipikia nini?
Nimekupikia chakula kile unachokipendaga mwanangu. Nenda ukale, vyombo vinakusubiri huko kaosha.
Kweli? Mavyombo tena hapa.
Basi mpaka leo mvivu eh?
Yaani sio kwa uvivu huo.
Kuosha vyombo ndo shida. Oshe vyombo
Haya shangazi, mimi naenda kwanza kula. Nakuja.
Sio kwa uvivu huo shangazi yako.
Ehe, wifi yangu.
Ndugu yangu, unajua siku ile tulivyokutana ukasema bana njoo kwangu nitembelee. Mimi nikajua nitakuta una chumba sebule. Lakini una nyumba kubwa namna hii. Ah!
Ndugu yangu John, yani mimi ningekuwa na nyumba kubwa kama hii kiukweli ningefarijika sana katika maisha yangu.
Kwa hapo umepanga.
Hii nyumba sio ya kwangu. Hii nyumba ni ya marehemu baba yangu. Alafu isitoshe, unajua kabisa sisi tuko watatu. Kuna mdogo wangu Jafet na pia kuna mdogo wangu Tayana.
Sasa ndugu yangu, sisi tutaishi maisha haya mpaka lini?
Kiukweli mwenyewe hata maisha siyafurahi hata kidogo yani. Kwa sababu ujue uwezekane, ujue sisi tumesoma. Tumepambana katika maisha, haiwezekani tuangalie katika masomo. Tumetumia nguvu nyingi sana kusoma na tumetumia akili nyingi sana kusoma. Alafu siku ya siku katika maisha tuje kuferi.
Yaani hapo unajua kuna kitu umeongea. Sawa? Yaani mimi mwenyewe rafiki yangu huwezi amini, mimi sio kukaa na chumba sebule sasa hivi. Alafu ujue kuna jamaa fulani bana hivi. Yaani ni kwamba namfahamu, yani tunafahamiana. Yaani yule jamaa kuna kipindi tukutana akaniambia sasa bana natakiwa tufanye kitu fulani fulani fulani, umeona eh? Lakini yule jamaa nikawa kama sijamuelewa, lakini nikaona hebu ngoja kwanza niachane naye nipambane. Sasa yule jamaa bwana baadaye tukaja kukutana baada ya miezi 6. Kabidi anichukue tukaenda mpaka kwake. Bana nishangaa. Yaani yule jamaa amebadilisha maisha yake. Yaani ana nyumba ni bonge la, yani ni nyumba nzuri.
Sure.
Sasa akaniambiaje? Kama ukihitaji msaada. Ukihitaji msaada, njoo. Sasa ujue nilikuwa nafikiria, ila sasa mwanangu mimi kwa sababu wewe unajua kwamba tumekuwa wote. Sasa ili tusiishi maisha haya, yani maisha haya upweke upweke haya, inabidi tukamtafuta yule jamaa.
Sasa sawa, tuende kumcheki, lakini bado sijajua tunamcheki kwa sababu ya swala gani.
Sababu mwanangu mimi sitaki tuishi maisha haya. Mimi maisha haya siyapendi.
Nisikize ndugu yangu John, yani bado hujanifungua. Unaamua mkutana na jamaa. Umeona? Unaomba tukamcheki kwa swala gani? Sasa unataka kumaanisha ni watu tunaweza kutusaidia au?
Nakwambia yule jamaa, na kuna baadhi ya watu ambao wameshawasaidia, wametoka.
Kwa hiyo unataka kuniambia atatusaidia katika nani, katika masuala yetu ya biashara?
Umeona eh? Kwa hiyo yule jamaa mimi mpaka kwake napafahamu. Namba yake ya simu ninayo. Umeona eh? Kwa yule jamaa tutaenda, tutamtafuta, tutakaa naye chini, tutaongea. Mwanangu tubadilishe life.
Hilo haina shida ndugu yangu. Kwa sababu ndugu yangu John yaani kiukweli najaribu kupambana na kilimo lakini kilimo bado kinaniangusha yani. Yaani siliziki kabisa na maisha ambayo naishi.
Utaishi maisha haya mpaka lini rafiki yangu?
Mimi ndugu yangu Bwana Ruta, mimi nakusikiza wewe. Mimi nakusikiza wewe. Na ndio maana nikakuita hapa uje ndugu yangu tuweze kuyajenga. Kwa hiyo chochote unachoniambia ndugu yangu mimi niko tayari.
Uko tayari tuje kuonana na yule jamaa?
Sasa kwa nini mwanangu sio tayari?
Kwa sababu mimi namba yako tayari ninayo. Mimi nitamwarrange yule jamaa. Sawa? Afu kisha mwarrange tayari mimi nitakujulisha.
Haina shida.
Bana, mambo ya kukutana hivi sawa, umenipa kawaini. Natakiwa tukutane siku zingine. Kuna vitu vingi vingi hapa.
Nikuongeze.